Pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
We are Nation, Africa's independent media brand. We are committed to empowering all Africans, from the young to the old, from the curious to the educated, and from the heart of the cities to the rural areas. We are Nation. Join us, because if you want to get far, you do it together. Nation, empower Africa.
The county government of Kajiado, with the approval of His Excellency Joseph Ole Lenku, would like to notify all landowners in Kajiado County to take advantage of the ongoing 100% waiver on outstanding land rates penalties, which will end on 15 September 2020. The county government will institute the necessary measures to recover all unpaid rates and penalties. Payments should be made through the respective sub-county offices or through a banker's check or direct transfers.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Listen, I have information on Mom's location. Really? It's Salvatore's there.
If I were you, I'd wake up to the truth. Your husband is long gone, and he's replaced you with a woman that he truly loves.
I am Samantha Del Mundo Ojeda, and I don't back down from any fight.
Looking really good.
This is NTV.
Ahlan wa sahlan mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na umekuwa na siku njema, ikiwa ni siku ya Jumatatu mtazamaji, kwa mara ya kwanza Tangu kuchipuka kwa maambukizi ya COVID-19 mwezi Machi, idadi ya maambukizi kati ya wanaume na wanawake imekuwa sawa, yaani wanawake 51 sawa na wanaume 51 wameambukizwa korona katika muda wa saa 24 zilizopita. Ni moja tu ya taarifa tulizokuandalia leo, tuna mengine mengi, lakini kwanza tupate vipasho.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ajisalimisha kwa tume ya EACC kujibu tuhuma za kashfa ya takriban shilingi milioni 35.
Nyinyi mlioshwa sababu ya pressure, na mkitaka kujua muendelee.
ODM hawezi pata hata kura 10 kwa hiyo impeachment. Obado will win by the end of the day.
Madiwani wa kaunti ya Migori wajiandaa kuanza kesho mchakato wa kumng'atua gavana Okoth Obado, lakini atakayemtia fahali kamba shingoni ni nani?
102 people tested positive from a sample size of 2,668.
Serikali yatangaza wagonjwa wapya 102 huku Kenya ikinakili kiwango cha chini cha vifo kutokana na homa ya korona.
Tukitaka tuendelee, wanatung'olea namba, wengine wanapita kando.
Na uchukuzi kati ya Bungoma na Malaba wachachawizwa kwa siku ya tano mfululizo kufuatia msongamano wa malori ya kwenda Uganda.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Nuru AbdulAziz.
Naam, karibu sana mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno. Tukianza taarifa zetu, Kenya iko katika hatari ya kukosa kikamilifu udhamini wa dawa za kukinga virusi vya ukimwi kutokana na kashfa mpya ya KEMSA inayohusu kupotea kwa shehena ya dawa aina ya Septrin ambayo hutumika na wanaougua ukimwi kuimarisha uwezo wa mwili katika kuzuia magonjwa mengine. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasubiri majibu mwafaka kutoka kwa KEMSA kuhusu suala hilo. Seth Olale na taarifa kamili.
Takriban mwezi mmoja baada ya mdhamini mkuu katika sekta ya afya nchini, hazina ya Global Fund, kulalamikia utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini kupitia KEMSA, sasa kuna tishio kwamba huenda wadhamini mbalimbali wanaosimamia miradi tofauti ya kukinga virusi vya ukimwi wakajiondoa. Haya yanatokana na kashfa mpya ya KEMSA inayohusu kukosa kuwajibikia katika usimamizi wa dawa aina ya Septrin ambayo hutumika pamoja na dawa ya kupunguza makali ya virusi vya HIV yani ARV ili kuzuia magonjwa mengine.
If we continue with this direction, we are going to put our country in a bad image internationally. And if Global Fund withdraw support, for example, what we are going to have, we are going to have a lot of people who are suffering from HIV will suffer more than before.
Idhini ya kuagiza shehena ya dawa hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 ilitolewa mwezi Januari mwaka huu na Wizara ya Afya, lakini hadi leo KEMSA ingali kuanza kusambaza dawa hiyo. Kampuni iliyofaa kuagiza dawa ya Septrin ilifaa kuwasilisha bidhaa hiyo katika mabohari ya KEMSA mtaani Embakasi kati ya mwezi Machi hadi Julai. Hata hivyo, hadi sasa shehena ya dawa hiyo muhimu sana kwa wagonjwa wa ukimwi na yenye tembe ya gharama ya shilingi 10 kwa moja haijawasilishwa.
If we have money and we cannot know where even the drugs are, what are we doing as a country? Who is going to fight for the rights of the young people in living with HIV who cannot speak? Who is going to talk on behalf of someone in that village who cannot get meal from morning, lunchtime and evening, and the viral is doing bad?
Takriban wagonjwa wa ukimwi milioni 1.3 ambao wanaotegemea dawa ya Septrin wamekuwa wakinunua dawa hiyo kwa bei ghali kutoka kwa maduka ya watu binafsi.
Sometimes it might be there where now people will not think about that we have people with HIV in this country. And that is the real thing. And the most important thing that if you look at the statistic, most of the young people age 15 to 24 are the one who are struggling with the viral load.
KEMSA ambayo vilevile inachunguzwa kuhusu kashfa ya uagizaji vifaa vya matibabu vya COVID-19 ina hadi Jumanne ili kutoa taarifa kamili kwa Wizara ya Afya kuhusu ukosefu wa dawa ya Septrin nchini. Seth Olale, NTV.
Na tukiangazia maambukizi ya COVID-19, Kenya imerekodi jumla ya vifo 599 kutokana na COVID-19 katika kipindi cha miezi mitano ya kupambana na ugonjwa huo ulioripotiwa kwanza Machi mwaka huu. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa kiwango hicho ni cha chini mno ikilinganishwa na mataifa ya Magharibi. Mwanzo wa janga la corona, Afrika ilitajwa kuwa kitovu cha maambukizi na vifo kutokana na udhaifu wa mifumo ya afya. Lakini kinaya ni kwamba sasa maambukizi yamezidi mataifa ya Magharibi, hususan Ulaya na Marekani, huku idadi ya vifo ikiongezeka pakubwa. Sasa serikali inasema kuwa kiwango cha vifo hapa Kenya ni cha 1.7%. Na mtazamaji, na kama ilivyo ada katika NTV Jioni, na kupa taswira ya mambo yalivyo kuhusu maambukizi ya COVID-19 nchini. Visa vya COVID-19 nchini vimefika 35,205 baada ya watu 102 kuambukizwa virusi hivyo katika muda wa saa 24 zilizopita. Waliopona sasa ni jumla ya watu 21,310 baada ya watu wengine 80 kupona. Kati yao 30 ni wale waliojiuguza nyumbani. Hata hivyo, watu wawili wamefariki kutokana na homa ya korona katika muda wa saa 24 zilizopita. Na sasa idadi jumla waliofariki ni 599. Kaunti ya Nairobi ingali inaongoza kwa maambukizi hayo ikiwa na visa 41 ikifuatwa na Kitui, Kiambu, Mombasa na Busia. Kwingineko, kufikia sasa bado haijabainika vyema iwapo gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki usiku huu atalala katika kituo cha polisi cha tume ya kupambana na ufisadi EACC au ataachiliwa. Hii ni baada ya kubainika kuwa licha ya Njuki kuhojiwa siku nzima, maafisa wa EACC bado hawajafanikiwa kupata shtaka dhidi yake. Njuki pamoja na maafisa wengine 14 wa kaunti yake walifika katika ofisi za EACC hapa jijini Nairobi mwendo wa saa 1 asubuhi ya leo. Maafisa hao walihojiwa mchana kutwa hadi jioni hii kuhusiana na kashfa ya shilingi milioni 34.8. Kulingana na EACC, maafisa wa kaunti hiyo walitumia kampeni fulani kuagiza mashine ya shilingi milioni 4 na kisha kuikabidhi kampuni nyingine ya wandani wao ili liuze tena kwa serikali ya kaunti kwa shilingi milioni 34. Hadi tukienda hewani, maafisa hao walikuwa wanaendelea kuhojiwa. Na matamshi ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko kumtaja naibu rais kuwa karani yanaendelea kuibua hisia kali, huku baadhi wakimtaka Tobiko kujiuzulu. Wakati huo huo, baadhi wanamtaka Rais Kenyatta kuwapiga breki baadhi ya mawaziri wake ili watulize boli katika uwanja wa siasa.
Shinikizo linaendelea kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza msimamo wake kufuatia matamshi yaliyotolewa na Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko alipomfananisha Naibu Rais William Ruto na karani serikalini.
The deputy president is a clerk.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno amejitosa katika mjadala huu akisema Waziri Tobiko anapaswa kumwomba msamaha naibu rais pamoja na kumpa heshima anayostahili.
Huyo ni mtu tulichagua bwana, wamama na vijana na wazee waliamka asubuhi na wakaenda kupigia kura Uhuru Kenyatta. Na huwezi ambia sisi ati unaheshimu Uhuru Kenyatta, uheshimu naibu wa rais. The deputy president is the presidency. Ni kiti ya urais ambayo iko kwa katiba na sisi wenyewe ndio tulichagua, na tungependa kuambia Keriako Tobiko kwamba Either you apologize to the presidency or you resign. Hii uchochezi yenye watu wanafanya, masiasa wanafanya between communities, ndio inaleta shida Kenya hii. So nataka niambie hawa wachunge sana. Na hii Kenya ni yetu yote.
Hata hivyo, wafuasi wa Tobiko wamejitokeza kumtetea. Wazee wa baraza la Wamasai wanaelekezea kidole cha lawama wandani wa Ruto kwa kurusha mshale wa cheche za maneno kwanza.
Tobiko is a son of this soil, and he has his own tribe that is called the Maasai. Anytime Murkomen just goes on the field and abuse everybody on the road shows, should be halted.
Ushungu wa Murkomen, ushungu wa Ng'eno, ushungu wa mtu mwingine yoyote yule kutoka upande huo ni kwa sababu watu kutolewa katika Maasai Mau Forest.
Mwaka 2013, wakati Rais Uhuru Kenyatta alipoliteua baraza lake la mawaziri, aliwateua wataalam na kuwataka kutojihusisha na siasa.
There are double standards in us as a nation, quite. And this is where, again, when you hear the Laikipia women's rep hitting that why now, why are you not acting?
Na huku muda ukizidi kuyoyoma kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, wachanganuzi wa masuala ya uongozi wanasema taifa litashuhudia visa vingi vya wasiokuwa na siasa kujitosa katika ulingo wa siasa.
We don't know who of the technocrats wants to be a politician. We don't know.
Aidha, wasemavyo Waswahili, fahali wawili wapiganapo, nyasi ndiyo huumia.
There is a symbiotic relationship between politics and service delivery. And if, you know, depending on where politics go, it can push service delivery either to the best or to the negative.
Na usafiri wa magari ya kubebea mizigo katika barabara ya Bungoma kuelekea Malaba umetatizika kwa siku ya tano mfululizo kufuatia sheria zilizowekwa na serikali katika maeneo ya mipakani ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Lois Ongoya amekuwa sehemu hizo za magharibi mwa nchi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Kanduyi tunapatana na mwanzo wa msongamano wa magari ya kubebea mizigo. Magari haya yote yakilenga kuvukia mpakani Malaba ili kusafirisha bidhaa zao hadi nchi jirani ya Uganda. James Nur amekwama hapa kwa siku 4 kutokana na msongamano huu na ameshindwa kufika Malaba, mji ulio kilomita 50 pekee kutoka hapa.
Hii tumeanzana nayo hapa saa 2 asubuhi mpaka kifika huku tunamaliza siku 4 usiku na mchana, usiku na mchana. Na ukipima huko kija kuchukua gari hapo ukirudi kule ufika karatasi imeisha.
Katika barabara kuu ya Bungoma kuelekea Malaba, magari mengine mengi ya kubebea mizigo yamepanga foleni. Hali hii imechangiwa na sheria na mipangilio ya serikali ya Kenya kuhakikisha wasafiri wote wanapimwa virusi vya korona. Lakini kazi hiyo inaonekana kufanyika kwa mwendo wa kobe.
Sisi imetudhulumu mbaya sana. Maana sasa hata ukija ukikaa hapo kitu kitambo maliza hii jamu ukirudi huko una pesa. Imekuwa shida hii kwetu hii.
Barabara ya kutoka Bungoma kuelekea Malaba ina umbali wa kilomita 50. Hapa tulimpata Noah Kipketer pia akiwa kwenye foleni ya kuelekea Malaba. Kawaida safari yake kuelekea Sudan huchukua muda wa siku 3, lakini amekwama hapa Kanduyi kwa siku 2.
Tukifika pale boda wanatuambia muandike namba kwanza. Tukiandikisha namba unapata unaandikishwa namba 300 na kitu. Sasa hiyo ni lini utapima?
Katika kituo cha mpakani cha Malaba hamna shughuli zozote za kuwapima wasafiri. Uchunguzi wetu unathibitisha kwamba vifaa vya kupima korona hapa viliisha wiki jana. Wasafiri wanalazimika kusubiri barabarani.
Hakuna choo hapa ni kuomba na tunangoja mara mingi ile tunangoja usiku ndio tunajisaidia hapa. Hivi karibuni hapa hii mtaani kama hii kaunti itapatwa na kipindupindu kusema ukweli. Hata wacha corona.
Zaidi ni kwamba wasafiri hawa wa mizigo pia wanalalamikia hatua ya serikali ya Uganda kuwatoza shilingi 7,000 kila mmoja ili kuwapima upya virusi vya korona pindi wanapoingia nchini Uganda.
Vilevile wanadai kupigwa marufuku kuingia hotelini nchini humo. Hii ina maana kwamba wao hulazimika kusafiri na vyakula vyao pamoja na vyombo vya kupikia ili kujiandalia chakula wakiwa Uganda.
Wengi ambao tulizungumza nao kwa siku ya leo walitueleza kwamba kuna wakati ambao walikuwa wamekufa moyo kabisa, lakini wakaona hapa ndipo wanapopata mkate wao wa kila siku, na hivyo hawana budi ila kuendelea kuvumilia. Lois Wangoi, NTV, katika eneo la mpakani wa Malaba na Uganda.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Lois Wangui inatutamatishia awamu ya kwanza ya NTV Jioni. Narejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Oya ni aje, mimi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtush zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
Mkate kweli ni Selecta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena toast zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selecta. Mkate ni Selecta. And now, Selecta comes with free Zesta Jam for a limited period of time.
So vile nasema, wacha nikubatie statistics. Niko na ngamia 1500, tunakuwa drapo ngamia na kuwa 6,000, 2,000 natengeneza leather, natengeneza viatu, wallet, kibeti, nauza hapa, nabatia wewe 50%. Ah, wacha niweke credit nikupigie.
Namna gani wewe? Hii mambo ya kuishiwa na credit kila saa. Come on. Nunua hiyo simu ya Vodafone. Calling fiber to fiber is 0 shillings per minute and it is not expensive. Only 2,999 Kenya shillings.
Alo hali wali wa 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 wa. Hata afadhali hiyo credit ikae ninunue simu basi.
Faibika leo na Vodafone for only 2,999 Kenya shillings. It will always be free to call fiber to fiber.
Lifebuoy is the world's first to report its sanitizers over 99.9% effective against the COVID-19 coronavirus. Keep using Lifebuoy or any sanitizer with at least 60% alcohol. Stay safe.
Listen, I have information on Mom's location. Really? It's Salvatore's there.
If I were you, I'd wake up to the truth. Your husband is long gone, and he's replaced you with a woman that he truly loves.
I am Samantha Del Mundo Ojeda, and I don't back down from any fight.
Naam, karibu sana mtazamaji na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Taarifa inayotufikia sasa ni kwamba mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno amekamatwa kwa madai ya uchochezi. Mtazamaji, ni mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno akamatwa kwa madai ya uchochezi. Mtazamaji, tutapata taarifa hizo tu katika taarifa zetu kikamilifu mwendo wa saa 3 kamili. Mtazamaji, tukisonga mbele, umiliki wa ardhi ni hoja inayozua kasumba popote uendapo, iwe ni kijijini au jijini, kwa tajiri au maskini. Utata unazidi pale mwanamke anaridhishwa ardhi, kwani jamii ina dhana yake kuhusu uhusiano wa mwanamke na ardhi. NTV imekumbana na visa viwili vya wajane wanaopigania haki ya kurithi ardhi dhidi ya wanyakuzi au jamaa zao. Charity Mwangi anatusimulia masaibu ya wajane wawili ambao ni dhahiri wametelekezwa na vyombo vya dola na sheria.
Kale nangebwa otulia.
Ann Rotich mwenye umri wa miaka 53 amekuwa mjane tangu mwaka wa 1997. Kwa kipindi cha miaka 23 amekuwa akitazamwa kama kero kwa shemeji yake anayehisi kuwa hastahili tena kuishi katika boma lao.
Akakuja akaingilia penye kaburini enye ya mzee yangu iko, akamwambia watoto yangu, mi nataka nitoe baba yenyu niwawekee kwa meza ili nyinyi muangaliange kila siku.
Sasa wana sababu ya kuogopea usalama wao kutokana na hatua anazopiga shemeji huyo. Wa kwanza kuelekezewa ghadhabu ni mwanake Ann Frederick Rotich aliyepigwa kwa upanga na babake mkubwa.
Unajua hiyo panga alinidunga hapa ikaingia 6 cm. Ikabidi sasa nipelekwe hadi hospitali Londiani District. Hawa wakaona juu mfupa ende upigwe x-ray ama CT scan. Mimi nikapelekwa district Kericho.
Wakati nilikuwa mshahidi wa Fred Keter na hao watu walijua mimi ni witness, wakaniambia sasa hiyo kichwa yako tutatoa before uende utoe ushahidi kotini.
Familia hii imetoa ripoti kwa chifu, lakini wangali kupata usaidizi au kinga, kwani wangali waandamwa na mashambulizi ya mara kwa mara.
Mtu anakuja na mapanga, anatuma watoto yake kukuja kufunguza sisi na mapanga. Anakuja kusema hamuna makao hapa, makao yenyu kuna penye mlisaliwa. Kwa baba yangu penye nilisaliwa.
Ndiyo taswira ya maisha ya mjane kijijini. Hapa jijini ni yayo hayo ya kasumba za ujane. Mary Wambui Kimuhu yumo katikati ya vita vya aina hiyo. Anaupigania shamba lake lenye jengo la ghorofa tatu ambalo anadai walinunua na marehemu mumewe mwaka 1970. Wambui mwenye umri wa miaka 80 anadai kuwa wakili wao alimpumbaza mumewe ili atie sahihi barua ambayo ilimpa mwanasheria huyo umiliki wa shamba hilo lililoko eneo la Lavington. Licha ya mahakama kutoa uamuzi kuwa ploti hiyo ni mali ya Wambui, masaibu hayamtoki.
Kusema kweli, hii mali ni yangu. Na nilisema hapa sitatoka. Sasa hata kusema sitatoka na huyu mtu anakula jasho yangu, ni kwa nini anakula jasho yake? Si aende akakula jasho zake ama za bwana zake.
Ajuza huyo anadai Ruth Ngobi, dadake waziri wa masuala ya nje Raychelle Omamo, amedunga hema hapa akidai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo ya thamani kubwa.
Mimi ningesema hivi, kama yeye ako na makaratasi yake kuhusu hii shamba, aende alete, na mimi nikuja na zangu alafu nizilete.
Wambui anadai Ngobi anajipiga kifua kutokana na nguvu za dadake serikalini. Inadaiwa kuwa Ngobi aliweka ulinzi mkali katika ploti hiyo wiki jana, na licha ya juhudi za kutafuta kinga ya polisi, Wambui hakufua dafu katika stesheni ya Muthangari. Sasa Wambui anamlilia Rais Uhuru Kenyatta, serikali saidia maskini wako. Charity Mwangi, NTV.
Naam, bunge la kaunti ya Migori litakutana kesho kujadili hoja ya kumbandua gavana Okoth Obado kuambatana na pendekezo la chama chake cha ODM. Chama cha Chungwa kilitangaza kuanza kwa mchakato wa kumwondoa Obado ofisini kwa misingi ya amri ya mahakama kumzuia kuingia ofisini mwake au kusafiri nje ya nchi kutokana na kesi ya ufisadi inayomkabili. Lakini anavyosimulia mwanahabari wetu wa Migori Bernard Ojwang, kizungumkuti kipo miongoni mwa madiwani, kwani haijakuwa wazi nani atakayewasilisha hoja hiyo.
Pendekezo la kuondolewa kwa gavana wa Migori Okoth Obado kutokana na kesi ya madai ya ufisadi inayomkabili ni mchakato unaosubiriwa kwa hamu na gamu, sio tu Migori bali taifa zima. Swala hili lilianza kujadiliwa punde tu mahakama iliamuru Obado kutoingia afisini mwake kama gavana wa Migori, mbali na kumtaka kutosafiri nje ya nchi. Na pendekezo la kumbandua Okoth Obado mamlakani limeweza kuizua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya tofauti, hasa wakazi wa Migori.
Na tayari kesi iko kotini. Ombi langu kubwa, nataka niseme hivi kwa viongozi wote, tuliona kama Anne Waiguru alikamatwa na corruption Raila Amolo Odinga alijitokeza waziwazi na timu yetu yote ya ODM walimtetea. Inatuonyesha ya kwamba kuna kitu ndani hapa.
Wenye walipigania awachiliwe walikuwa watu wa ODM, which means wa ODM ninawaomba wacheni corruption.
Kulingana na sheria ama ratiba ya ODM, jambo kama iko kotini haifai chama ama mtu yote kushughulikia mpaka mahakama ndio atoe maamuzi kulingana vile kesi itaendelea.
Zimesalia saa chache kabla ya madiwani wa kaunti ya Migori kukutana bungeni mwao kuanza taratibu za mchakato huo, lakini kuna utata. Baadhi ya wawakilishi wodi tuliozungumza nao wanadai kamwe hawakuwasilisha malalamishi kwa uongozi wa chama cha Chungwa kuhusiana na gavana wao.
We have not raised that concern because we do not have facts. But as we speak now, the matter is in court. So it was initiated by the Office of the Ethics and Anti-Corruption Commission. Then after some time, it was handed over to the Office of the DPP. Now, it is the DPP who has all the facts on the ground. And in fact, as we are talking now, the case is in court. So the governor has the liberty. He is being protected by the Constitution to defend against the charges that are laid against him.
But I cannot impeach the governor on rumors. Based on rumors, based on political alignments. And people are thinking about 2022, remember. I'm also thinking about 2022. And also I'm also thinking about my future. Tomorrow I may be the governor, or I may be something else. And someone is trying to bring issues or just allegations. You know how those who are in office and those who are not in office are engaging.
Chama cha Chungwa kilidokeza kwamba madiwani 37 kati ya 41 kutoka kaunti ya Migori waliidhinisha mchakato huo wa kumng'atua gavana wa Migori Okoth Obado katika kikao maalum wiki jana.
He created a wrangle in the party county leadership by opening a parallel office at Namba. Number three, in 2017, accompanied by a routine of thugs, he stormed ODM office where they carried out destruction of properties and assaulted officials who were there.
Utata sasa unatokana na swali moja. Je, atakayemtia fahali kamba shingoni katika kikao cha bunge la kaunti ni nani?
We have to be given that opportunity. We make our own decision. Let people not tell us what to do. If this person wants to tell us what to do, let him come to the county assembly, akuje, participate, akuwe MCA pale.
Aidha, hatua hiyo iliyochukuliwa na chama cha Chungwa inapingwa vikali na wazee kutoka jamii tofauti wanaoishi katika jimbo la Migori.
Tuachie mahakama ishughulike na hili swala, sio jambo la chama kuingilia mambo ya mahakama.
Nini Migori hapa ndio mambo yanafanyika kama hivyo, hatusikii sehemu zingine. Wengine anti corruption inawapata, serikali inaongoza, mahakama ndiyo yana nguvu mpaka mahakama yafikie mwisho. Lakini ya kwetu hapa Migori sasa imekuwa ni uwanja wa siasa, uwanja wa mchezo. Kweli mnakubali mchezo huu?
Bernard Ojwang, NTV.
Naam, tukisonga mbele, makundi ya kina mama pamoja na vijana kutoka pembe tofauti za kaunti ya Nairobi wana sababu ya kutabasamu baada ya Wizara ya Huduma za Umma, Vijana na Jinsia kupeana hundi za zaidi ya shilingi milioni 50 kuwainua kibiashara kina mama na vijana. Akizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa katika makao makuu ya shirika linalojali maslahi ya walemavu APDK hapa Nairobi, katibu msimamizi katika Wizara ya Huduma za Umma, Vijana na Jinsia Rachel Shebesh alisema ufadhili huu utawasaidia kina mama pamoja na vijana kujiendeleza kiuchumi baada ya biashara zao kusambaratika kutokana na athari za janga la korona. Aidha, katibu huyo amewataka kina mama kuwa mstari wa mbele kujisajili kwenye mashirika ya hazina na mikopo kwa ajili ya kujiendeleza katika shughuli za kibiashara, kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi.
We came actually to give out checks for women to do biashara. That is Uwezo, Women Enterprise Fund, Youth Fund. And we have been able also to engage with the women to get us more women to take up this fund. We are not happy when money is sitting in their account. We want this money out, and that's what the president has directed us.
As they get their checks from Uwezo Fund, as they get their checks from WEF, they should also put in mind the subscription into NHIF. NHIF is the key to meeting the UHC program, the president's agenda.
And it is through NHIF where we will be able to ensure that all Kenyans have good health care that they can access.
The government is being very generous by giving these credit facilities to people, especially those who are not able to get access to credit facilities so that they can do business, especially coming from this pandemic that has devastated the economy. This is a very good support and boost to our businesses.
Naam, tunaenda mapumzikoni, lakini kabla ya hapo Morgan Shavans anasema mimi bado na nitazidi kushangaa siku zote, kwani hii Kenya hakuna siku viongozi watachukuliwa hatua kuondolewa serikalini, haitasaidia. Njia nzuri ni kila mtu arudishe zile pesa walikula, na ni hayo tu. Na Alumasa Jackson anasema yafaa serikali kuchukua hatua kali kwa maafisa wote wa KEMSA. Hatujamaliza uchunguzi wa corona na tena madai mapya yametokea, serikali isafishe uchafu wote ndani ya KEMSA. Naye Baskari Dondo anasema kashfa ya KEMSA inafaa maamuzi kufanyika mapema, kwani kila muda unapozidi kucheleweshwa ndio mambo hubadilika. Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni na rejea na taarifa zaidi.
Hey guys, so I'm about to head out to meet the girls. As you know, this is the outfit of the day. We're about to go out and we're going to meet the girls.
Geisha Aloe Vera and Honey, made with the goodness of aloe vera to calm and refresh your skin.
Be strong and last long.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it.
If symptoms persist, seek medical advice.
Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Sekta nyingi zimekabiliwa na changamoto kufuatia janga la korona, na mojawapo ya sekta hizo ni ile ya maduka ya kawaida. Hali ngumu ya biashara imelazimu kampuni nyingi kupunguza mishahara ya wafanyakazi au hata kuwasimamisha kazi. Kulingana na ripoti ya utafiti wa Ipsos, sekta hiyo ya biashara sasa imeanza kulegeza mikakati ya kuzuia COVID-19. Chama cha biashara hiyo ya maduka Retrak imekana madai hayo.
Ulipotokea ugonjwa wa korona, wengi walikimbia madukani kutafuta mahitaji ya kimsingi ya kujistiri kipindi cha maambukizi, na bila shaka biashara ya maduka iliimarika.
There was an upsurge in the supermarket, especially in purchases. There was a lot of panic buying, which meant the numbers within the supermarket sector really climbed. But that lasted only in that month of March and kind of into the first half of April.
Hata hivyo, kufuatia kufunguliwa kwa uchumi na kulegezwa kwa masharti ya kafyu, kuna madai kuwa sekta ya maduka imelegea katika kufuata mikakati iliyowekwa ya kuzuia maambukizi. Ripoti hiyo inasema kuwa Wakenya wanaoingia katika maduka hayo hawazingatii umbali kati yao na maduka yenyewe hayawajibiki.
Hatuko safe kwa sababu watu hawakeep hiyo distance. Hata saa zingine wengine hata hawaoshi mikono, wanapita huyo soja hapo, hawataki kucooperate.
Maduka makuu ndiyo yameonekana kuzingatia mikakati hiyo kwa kuajiri wafanyikazi katika milango yao ili kufuatilia wateja wanaofuata masharti. Kwa upande mwingine, ripoti hiyo inasema kuwa maduka mengi pia hayadumishi usafi wa vifaa na maeneo ya kazi.
Some of those things fall on personal discipline. From the onset, we've always said things like social distancing, there's only so much we can do. If you walk into any supermarket, you realize that most of them have the markings and still have the markings. And in most cases, we are constantly announcing over the speakers in-house to remind people to please keep social distance.
Yeah, the ones I've gone to, they have adhered to the restrictions. They are sanitizers. They are strict to you going in without a mask. You can't go in without a mask. Even the mashinani ones, we can't go in without a mask. Yeah, we wash our hands. We keep our distance. So I don't think there is so much of a difference.
Ripoti hiyo inasema kuwa asilimia 43 ya Wakenya wanaojihisi salama madukani, huku asilimia 32 wakihofia maisha yao wanapokwenda madukani. Asilimia 25 hawana uhakika wa hali halisi. Helen Aura, NTV.
Moto mkubwa umeteketeza kiwanda cha kampuni ya mabomba katika mji wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu, na kusababisha hasara kubwa. Kwingineko, vijana katika kaunti ya Kilifi wamegeukia sanaa ya uigizaji na mashairi kuhamasisha umma kuhusu janga la korona. Kwa taarifa hizo na nyingine, unafuata mseto wa matukio majimboni na mwanahabari wetu Judith Cherono.
Moto huu ulianza mwendo wa saa 8 mchana hapo jana na uliteketeza jengo nzima, hali iliyosababisha hasara kubwa katika kiwanda hiki cha kutengeneza na kuuza bidhaa za plastiki yakiwemo mabomba ya maji. Wenyeji wakishirikiana na wazima moto walijitahidi sana kuzuia moto kuenea kwenye nyumba za karibu. Kwa mujibu wa wakazi, kuna haja ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuweka injini ya kuzima moto katika mji wa Kikuyu, kwani zima moto walitumia muda mrefu kufika kwenye eneo la tukio. Polisi tayari wameanzisha uchunguzi wa kubaini kilichosababisha moto huo. Wakazi wa Njiru, kaunti ya Nairobi, wanaiomba serikali kuifungua rasmi shule ya sekondari ya Njiru ambayo ilijengwa mwaka wa 2015 lakini ingali kuanza kutumika. Kulingana na wakazi, ujenzi wa shule hiyo umekwama kwa muda mrefu ikizingatiwa kuwa ulizinduliwa na mbunge wa zamani wa eneo la Kasarani. Aidha, wanadai wanafunzi kutoka eneo hilo hufunga safari za kilomita nyingi kufika kwenye shule za upili maeneo ya Dandora, hali inayosukuma baadhi kuacha shule. Kundi la wanafunzi 20 kutoka kijiji cha Mnarani katika kaunti ya Kilifi limeanzisha mradi maalum wa kutoa hamasisho kuhusu janga la korona katika makanisa na misikiti.
Aidha, uhamasisho huo unajumuisha mafunzo kuhusu mimba za mapema zinazoongezeka kila mara miongoni mwa vijana wa sehemu hiyo.
Mtaendelea kukaa nyumbani sababu ni corona. Shule mpaka mwaka ujao.
Wanafunzi hao wanatumia mchezo wa kuigiza na mashairi kama njia ya kuwasilisha ujumbe wao.
Corona! Wewe ni janga gani?
Na kwingineko, kuna hofu kwamba ujenzi wa barabara ya Mau Mau ya thamani ya mabilioni ya pesa katika kaunti ya Murang'a utakwama baada ya wakazi kuapa kulemeza shughuli za ujenzi huo, wakilalamika mwanakandarasi wa Kichina. Wanadai anatoa vibarua kwa watu kutoka sehemu zingine, ilhali kuna wenyeji wa Kangari na Munuga wanaomudu majukumu hayo. Judith Cherono, NTV.
Naam, na tukielekea kaunti ya Lamu, maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wameanza kutoa vitambulisho maalum kwa wavuvi kuwawezesha kuendesha shughuli zao katika bahari kuu kwa saa 24. Vitambulisho vitawasaidia kujitenga na makundi ya kigaidi na biashara haramu zinazoendeshwa baharini. Kevin Mutaya na maelezo zaidi.
Shughuli za uvuvi zimekumbwa na matatizo chungu nzima, mbali na kugandamika kutokana na masharti yaliyowekwa na serikali ili kuzuia uhalifu pamoja na kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Katika kaunti ya Lamu, zaidi ya wavuvi 700 wamekabidhiwa vitambulisho maalum viitwavyo Mvuvi Card. Kadi hiyo inawezesha kuendesha shughuli zao za uvuvi hata katika bahari ya nchi jirani ya Somalia.
Tuliona kwamba kuna utata ambao umeletwa kati ya jamii na serikali, na utata huu uliletwa katika ile hali ya kukataza wavuvi kwenda kuvua usiku.
Serikali iliweza kufunga kuban mambo ya uvuvi wa usiku, na sisi kama wavuvi tunategemea sana uvuvi wa usiku kwa sababu ndo tunapata samaki wengi zaidi kuliko uvuvi wa mchana.
Maafisa wa usalama wanasema kitambulisho hicho vilevile kitawasaidia kukabiliana na magaidi na hata wanaojihusisha na biashara haramu baharini.
Sana sana itatuzuia wale tunaweza sema magaidi na watu wengine ambao wako na nia njema wanaweza tumia bahari zetu kukuja hapa na kutishia usalama wa kaunti ya Lamu kwamba tumewazuia, hawezi ingia bila sisi kujua, ama tutakuwa na njia rahisi ya kuwatambua wavuvi wetu.
Zamani kama security ilikuwa ikiona mvuvi inaona mvuvi kwamba yeye ni Al-Shabaab ama mvuvi anasaidia Al-Shabaab, lakini ilikuwa sio hivyo.
Sisi ndo tuko karibu, so lazima pia tuwe katika hali ya kumulikwa pia na serikali, na sisi wenyewe pia tuwe macho. So tukiona hizi kadi pia serikali itakuwa inakubali kwamba kila ile baharini mwenye ID itakuwa tayari ni mvuvi. So itakuwa hakuna tena ile mambo ya kusumbuana baharini, kucheleweshana.
Hali hiyo imewafurahisha sana wavuvi, kwani sasa wana idhini ya kuendesha uvuvi wa samaki usiku na hata mchana.
Wa usiku ukaweze kuregea, then kutoka kwa takriban tani 3,000 kwa mwaka itapanda mpaka tani 5,000, 5,000 metric tons.
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
Kwa mara ya 10 maseneta watafanya kikao kujaribu kutafuta mwafaka wa mfumo bora wa kugawa fedha kwa kaunti. Katika gazeti la Taifa Leo kesho, taarifa hiyo ya wajibu wa maseneta katika kulinda ugatuzi umepewa kipaumbele, hivyo usikose nakala yako mtazamaji. Na mtazamaji, tunaelekea mapumzikoni na rejea na taarifa za spoti.
Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Indigestion and heartburn? Eno gets to work in 6 seconds and works on the 6 symptoms of heartburn so you can keep living life non-stop. Eno, fight heartburn and indigestion fast.
Wakenya, hii fight hatukuchagua, lakini tuko na choice. Tuchague kujilinda, tuchague kuprotect familia zetu, tuchague usafi, kuosha mikono, kuosha manyumba zetu, ndio tulinde watoto wetu, na tuvae mask. Future yetu iko mikononi mwetu. Kenya, let's do it for the ones we love.
The Dettol range is available on Jumia. Shop safely and conveniently today.
New Blue Band Peanut Butter.
Made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with new Blue Band peanut butter.
Death is inevitable, but that does not mean it's the end for your family. Protect them financially by getting the DTB Last Expense Cover. No need to break the bank when paying for the last expense cover. Enjoy premiums as low as 600 shillings per year. We know death can occur at any time, and that is why we will process all the claims within 48 hours. With the DTB Last Expense, you can cover up to 5 nuclear family members, including parents and parents-in-law.
Geisha Coconut Milk and Honey, enriched with coconut milk for soft and moisturized skin.
Be strong and last long.
Guy, unajua ukikula supa moja utakuwa na superpowers.
Let me try.
Jiamini.
Wow.
Indomie, now available in chicken, beef, and Supermojo. Supermojo, Jiamini.
That was not my fault. No.
Sasa mtazamaji, tunaelekea viwanjani. Kwa wengi, Kenya inasifika kwa uweledi wake katika mbio za masafa marefu na wastani, mbio za matimuko zinazohusishwa hasa na mataifa ya Amerika na Karibia. Lakini kaunti ya Tharaka Nithi ni nyumbani kwa wana matimko kunradhi wa Kenya kwa jina Evangeline Makena. NTV ilikutana na Makena akifanya mazoezi yake huko Tharaka Nithi.
Kukimbia kutoka na kwenda shuleni ni taswira ya kawaida kwa vijana wengi katika mataifa ya Afrika Mashariki, lakini ni kutokana na mazingira hayo magwiji wa riadha huzaliwa. Evangeline Makena anasifia historia ya kukimbia kilomita 8 kwenda na kutoka shule ya msingi ya Mariamanti, kaunti ya Tharaka Nithi kama nguzo iliyomvutia kupenda riadha.
By that time nilikuwa nakimbia long distance, nilikuwa nakimbia 1500, 800.
Makena aliimarisha ueledi wake katika matimko akiwa sekondari alipowakilisha Kenya katika mbio za mita 200 na 400 kwenye mashindano ya riadha ya shule za Afrika Mashariki. Msichana huyo wa umri wa miaka 22 hasa hufanya mazoezi yake katika kambi ya jeshi ya Laikipia.
2017 nilimanage kuingia timu ya World Relays ambayo ilikuwa inaenda Bahamas.
Kenya ilimaliza nambari 6 katika mashindano hayo ambapo timu ya Makena ya wanariadha wanne kupokezana kijiti baada ya mita 400 ilishindwa kufuzu kwa fainali. Makena pia aliwakilisha Kenya katika mashindano ya Penn State Relays huko Philadelphia, Marekani mnamo Aprili mwaka 2019. Mwezi mmoja baadaye, Makena ana mtimiko mwingine bingwa wa mita 100 na 200 Maximila Imali waliondolewa katika kikosi cha Kenya na shirikisho la riadha kabla ya mashindano ya dunia huko Japan. Ni hatua iliyomkera Makena kiasi cha kutotaka kuzungumzia swala hilo. Lakini sasa anaiomba serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi inayojivunia mwanariadha mwingine anayeishi Marekani, Anderson Mureta, kuwapiga jeki.
Kwanza sprint. Ukianza kuona tu kuna mtu ako na talent akiwa tu primary school ama wapi, wajaribu venye wanaweza saidia ndio at least tuinuke, juu tuko wengi wenye tuko na talent lakini ni venye watu hawajajua.
Makena sasa ana matumaini kwamba weledi wake utamwekeza anga za juu sawa zaidi na sumu wake Catherine Ndereba hapa nchini, Allyson Felix wa Marekani.
Na mchezaji tenisi nambari 1 Novak Djokovic amezuiwa kuendelea na mashindano ya wazi ya US Open kama adhabu kwa kuumiza refa kwa mpira katika mechi ya raundi ya 16 bora. Djokovic mwenye umri wa miaka 33 alighadhabishwa na mchezo wake uliopelekea yeye kushinda 6-5 na Mhispania Pablo Carreno Busta katika raundi hiyo.
And he pounces. Some good wheels to the short
Mchezaji huyo nambari 1 alitoa mpira.
Ujerumani wangali kupata ushindi katika ligi ya mataifa ya Uropa baada ya kupata sare ya 1 dhidi ya Uswizi. LK Gundogan aliipata timu. Shukran sana mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno na mimi naitwa Nuru AbdulAziz. Alamsiki.
This is NTV. I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Babe, nakwambia hii time ya COVID watu wanaumia.
Watu wako na stress, watu wame lose job, watoto wako nyumbani wajaenda shule, watu wako na kama inatafuta Junior na Ladasha na wapatiane for 6 months.
Mko aje? Karibuni, come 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 come.
But kama kuna watu wako na story, I think ni wewe hata in a nutshell tu ni kuipick tu juu juu.
Na ulipasaviaje? Kwanza financially hizo stories zote ulipasaviaje?
Juu alikuwa ananitip 20,000 per week wewe.
Ulikuwa una tip 20,000 per week.
Nilikuwa na job.
Alafu mkafika mahali hakuna kitu.
Hakuna kitu. Wow. I can't wait to hear this story, bro. Because I know I understand you as a man. I know.
The state of the capital markets in Kenya. How do we bring an end to the drought on the listing of new companies?
When we discuss the issue of a concentration in a few securities, it means we need to increase the range of good assets that are listed.
On the bloodlines drawn by the COVID-19 pandemic.
Whereas the question of is it cautionary or profit is very genuine. For us, it's like, yes, you already are aware our operations have been affected, but this is what we are doing.
In the next edition of Business Redefined, we speak to the Acting Chief Executive Officer of the Capital Markets Authority, Wycliffe Shamia, to take a deep dive into the state of the capital markets.
We are Nation, Africa's independent media brand. We are committed to empowering all Africans, from the young to the old, from the curious to the educated, and from the heart of the cities to the rural areas. We are Nation. Join us, because if you want to get far, you do it together. Nation, empower Africa.
NTV, turning on your world. The following program has been rated GE. It is therefore suitable for general family viewing.
Hello
And welcome to Nighttime Tales. My name is Grace Ekirapa, and today we're reading the book Magoro Gives Out Legs. This book was written by Mutugi Kamundi and it was illustrated by Weihan Deyaga. Long time ago, no animals had legs. They all used to crawl. And only human beings had legs because Magoro had given them. So one day, Magoro decided to give legs to every animal. He walked round the village, announcing from a loudspeaker he wanted each animal to walk just like a human being. The animals were happy when they heard that they would be given legs. Each animal wanted to have legs so that it could walk and run. And so they sang, they wagged their tails and flapped their wings. Animals gathered and discussed how difficult it was to crawl. The ground scratched their bellies, and so legs would help them to stand and to see far, just like human beings. And when the day came, many animals crawled to Magoro's house to get their legs. The giraffes, the lions, the elephants, the rabbits, the crocodiles, the birds, they all queued and waited just to be given legs. Each animal was given 4 legs. Even the birds were given 2 each, and all the animals looked different in legs. Some danced in joy, but for some, they had difficulty walking because they even fell down at some point. They walked round the village, showing off to the human beings. All the animals said, "We will never crawl again." And the last animal in the queue was the millipede. And so Magoro asked, "Is there anyone else after you?" "No, I'm the last one," Millipede answered. Magoro thought, if there is no one else, what will I do with the rest of these legs? Magoro gave all the remaining legs to Millipede. And Millipede went away very happy because he had many legs. And he thought, I will move faster than any of them. As soon as Millipede had left, the snake came to Magoro's house. "Magoro, please give me some legs," Snake begged. "I have given all the legs. Where were you?" Magoro asked. "I overslept," Snake replied. Magoro checked in his house to see whether there were any legs remaining, but he did not find any. And so Magoro came out and said, "Sorry, Snake, there are no legs remaining." Snake had to crawl back home without the legs, and since that day, Snake does not sleep much because he's always waiting for the next chance to get some legs. And that is the end of our story. We learned that we should always, always wake up early, and we should always be on time because we don't know what we're going to miss out on. So thank you so much for staying with us and for always joining us. Have a good night and see you next time. Bye-bye.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Melissa?
Mom, it's Dad's birthday today. I'm giving him a party just like he gives me.
Nothing makes a mother more proud than seeing her child growing up. But I know that as she learns to care for others, she'll face even more germs and the risk of illnesses.
That's why you need strong Dettol protection. Just one cup of Dettol protects your home and family from up to 100 illness-causing germs.
Growing up needs Dettol protection.
The Dettol range is available on Jumia. Shop safely and conveniently today.
From far with you.
Kabisa.
I even gifted you a magnificent house. Rosa, it's the thought that counts. Please help me.
When it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Panadol Baby and Infant, tough on fever, gentle on your child. Parenting is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the